Kiroho. Dalili ya mtu ambaye ana roho ya kutangatanga ni mtu ambaye anabadilisha makanisa au madhabahu kila mara. Niliwahi kutana na kijana mmoja, yeye kila siku alikuwa akija anasema, nilikuwa na mchungaji fulani, niliwapa nyimbo yangu, nilitaka niimbe nyimbo kanisani kwao, nimepeleka jina, hiyo siku hajaniita, nimetoka madhabahuni, nimehamia kanisa lingine. Na kule ulikoenda kule Bunju, kule Bunju nilienda, nilitoa fungu langu la 10, mchungaji akasema nitakupigia simu nikuombee baadaye. Hakunipigia simu, nikatoka nikaenda kanisa lingine Goba. Na kule Goba unaendeleaje? Goba nako nimetoka. Kwa nini? Nilivyoenda Goba mimi walikuwa wananiuzi, wanafanya ibada, wanamaliza ibada, muda unakuwa umeenda sana, wanamaliza ibada saa 9. Mimi nilishazoea kumaliza ibada saa 6. Nilitoka nikahamia Kawe. Kwa hiyo sasa hivi huko Kawe? Hapana, Kawe sipo. Mimi waliniuzi na mtu alirukwa na pepo, wakati amepagawa na pepo wanamwombea, akaja akanikanyaga kisigino na hawajanipa pole pale kanisani. Nikatoka nimehamia Ubungo. Ubungo vipi inakuwaje? Au Ubungo nako sipo. Leo tuna watu wanaoishi haya maisha. Ni mtu ambaye anataka akae kanisani, hataki kukwazwa. Acha nikwambie tu kweli, hakuna kanisa ambalo halina vikwazo. Kama unatafuta kanisa ambalo halina vikwazo, kalitafute mbinguni. Lakini hakuna kanisa ambalo halina vikwazo. Kanisa ni kama mochwari. Mochwari inapokea maiti za kila aina: aliyekufa na ajali ya bodaboda, aliyekufa na ajali ya kugongwa na treni, aliyekufa na ajali ya kugongwa na gari, aliyekufa na ajali ya kuteleza tu ndani chooni akadondoka. Wote huwa wanawekwa mochwari moja. Kanisa wanakuja watu walioshindikana kulelewa huko, wanakuja mahali pale waweze kutengenezwa ili wamfae Mungu. Ndio maana mimi nawaambiaga wainjilisti, tunapoenda mitaani usiwakemee watu au ukiwaambia waache dhambi ndio wamrudie Mungu. Mtu hawezi kuacha dhambi ndio amrudie Mungu. Mtu anatakiwa amrudie Mungu, Mungu ndiye amwezeshe, amsaidie kuacha dhambi. Ndio maana Yesu anasema, njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kuelemewa na nini na mizigo, ndipo nitawapumzisha. Hajasema acheni mizigo yenu ndio mje kwangu. Lazima umfuate Yesu ndio Yesu akusaidie kuacha hiyo dhambi. Lazima umfuate Yesu ndio Yesu akupe roho yake akusaidie kuacha hiyo addiction, akusaidie kuacha huo uzinzi, akusaidie kuacha hiyo hasira. Kwa hiyo kanisani ni kama sehemu ya kutengeneza watu aina tofauti. Tunadili na mzinzi, tunadili na kahaba, tunadili na tapeli, tunadili na mwenye kiburi, tunadili na mwenye kusengenya, tunadili na mwenye hasira. Wote hawa wanakusanyika sehemu moja, lakini wote wana dhamira ya kuiendea safari ya mbinguni. Kwa hiyo ninaomba ukiwa kanisani, acha kuangalia mambo ya watu wengine. Unapokuwa kanisani ni chuo cha kutengeneza watu.